Wake, wanachonganisha mwenyekiti wa kijiji na watu wake, wanachonganisha halmashauri ya kijiji na watu wake. Mtu anaweza akaja ile na bahati nzuri hata mtendaji anasema hapa, wanasema hata mtendaji alimuona, aliwaona wale watu. Sasa huo si uchonganishe jamani? Na mimi mtendaji wangu huwa mara kwa mara miba nzuri nawaambiaga, hata nikisafiri nikiwa mbali, yaani mimi huku, yaani mimi ninaishi Managha tu. Ye kabla hajasikia mimi nawafahamu wanaopotosha, nikawapa majina, nikaambia waonye hao watu wanaotengeneza taharuki kwa wananchi, tawashughulikia. Alafu waniambie waliona wapi, kwa sababu ukijenga taharuki, hata mgeni anayeenda kwangu mtamchomea gari, mtampiga. Wengine hapa tuko makanisani, tunaalika wachungaji kutoka mbali. Anaweza akaja mwinjilisti anakuja kuhubiri nani huku makanisani, au padri anakuja kuendesha misa pale, gari yake kaishia mafuta hapo, mkasema huyu ni yule yule, hao ni wale wa nani, wale wa figo, watu wa figo. Nani aliotolewa figo akapona? Hakuna. Na wapi? Jeshi la polisi ndio imepewa dhamana ya kutulinda sisi, na nikatoa hiyo taarifa nje na jeshi la polisi. Ishini kwa amani watu wa Managha. Maneno yangu ndio hayo. Ishini kwa amani watu wa Managha. Serikali yenu inaendelea kuwalinda. Adui anayeingia hapa hata sisi tunamfahamu, sio nyie wenyewe. Samia oye! Yaani basi tu kwa sababu waandishi wa habari wako hapa, mengine iko hivi. Mambo mengine tunapoyafanya tuangalie na madhara kwetu. Labda niishie tu hapo. Tuangalie na madhara kwetu. Ukifanya tukio la ajabu, lazima utakumbana na mkono wa dola, lazima utashughulikiwa. Lakini niwaombe, kama kuna viashiria hivyo, toeni taarifa kwamba kuna mtu tunamuona katika maeneo yetu hatumwelewele. Toeni taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji. Jambo la pili kutoka mwisho ili lakini nilisema nahisi kwenye msiba moja hapa, watu wa Sahamo. Jana niliongea pia na watu wa Managha, nilisema mtafakari pale, nikasema swala hili la kutengana siku hizi limepitwa na wakati. Sasa hivi limepitwa na nini? Na wakati. Sasa hivi ukitaka kufanya jambo lako liwe la harusi, na hisi watu wamejiongeza mpaka wanaweka kamati ya nini, ya sherehe hiyo, sawa eh? Maana yake habari ya kutengana sasa lazima tunafanyaje? Tunaungana. Nilikuwa naomba yale maombi ambayo niliomba mwanzoni wakumbushe leo kwamba nendeni tena muendelee kutafakari kuungana katika vile vipengele viwili. Siku ile niliwakumbusha muungane kwenye vipengele vingapi? Viwili. Kipengele cha rambirambi ya mtu aliyefariki mbali na kipengele cha rambirambi na ya msiba ya maziko yale. Sawa eh? Kwamba mtafakari madaraka yenu, uongozi wenu, zile vyombo vyenu, mipaka yenu ya uongozi na nani na wanachama wenu, kwa sababu nyinyi ni wanachama wa jamii ya hapa, sio eh? Ni jamii ya hapa. Unapotoa nini ile rambirambi ya kumchukua mtu wa mbali na rambirambi labda ya kumsaidia mtu mwenye msiba, wewe hautakuwa mwanachama wa jamii ya Managha, ile kitongoji cha Managha. Na yule wa kule anapotoa fedha huku hatakuwa nani, hata asiposhiriki hata mazishi huko na nini, hataweza kutozwa kwa sababu sio mwanajamii wa huku. Na wewe usipoenda kule hautatozwa, sio mwanajamii wa Lakini wewe utakuwa mwanachama kwa ajili ya kipengele hichi cha rambirambi ya mtu ambaye amefariki mbali na mtu ambaye anazikwa kwetu. Maana yake rambirambi ya maziko na rambirambi ya kumsafirisha nani? Marehemu. Narudia tena, rambirambi ya kumzika mtu na rambirambi ya kumsafirisha marehemu. Ni hiyo tu nikawaambia, kwani mimi nikisema jamani tafakarini ni ugomvi? Si nimesema mtafakari tu eh? Sasa hivi lazima tuungane ungane ili angalau mambo pia yaende.